Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya video ya mwanadada mlimbwende kabisa Zuhura Othman Kopa, kipenzi cha Diamond Platnumz. Video hii imezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya Zuchu kudai ya kwamba kwa upambanaji anaofanya, alafu kuna mtu anakuja anamwambia yupo Freemason. Unajua maneno haya yamekuwa yakizungumziwa sana, hasa kwa watu ambao wamefanikiwa. Wengine wanaamini Diamond Platnumz ni Freemason, wengine wanaamini WCB wote ni Freemason kwa sababu Diamond Platnumz amewaunga. Wengine wanaamini Zuchu ni Freemason, lakini baada ya Zuchu kuyasikia maneno haya, kuna ujumbe wao ambao wote wanadai ya kwamba yeye ni Freemason. Mtu akifanikiwa, hata kama ni mtaani kwenu huko, mtu tu akifanikiwa, maneno huwa yanazungumzwa mambo mengi sana. Wengine wanadai ya kwamba ni Freemason, ndio maana akafanikiwa, ndio maana akawa bilionea. Sasa kuna ujumbe wenu, kama na wewe huwa unazungumza maneno hayo kwa mtu akifanikiwa ni Freemason, basi kuna ujumbe wako kutoka kwa Zuchu. Zuchu kwenye moja ya video hii amekuja akazungumzia swala hili, akazungumzia upambanaji wake, alafu bado watu wanamuita Freemason. Hebu tuitazame video hii hapa, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
Your turn to pray.
Thank you for the food. Thank you for our mom. Thank you for our school. Thank you for our clothes. Thank you for the sun. Thank you for us.
Your turn, Tifa.
Thank you for our lives. Thank you for our day God has given us. Thank you for our power and energy in our body. And may God protect your heart. Amen.
Nafikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo. Zuchu anakuambia hajalala usiku kucha, yuko anapambana, alafu mtu anatokea from nowhere anakuambia wewe ni Freemason, wewe ni mtu kadhaa, wewe ni mwanga. Wakati yuko anapambana kinoma noma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hayatuhusu sisi, ndo maisha uliochagua wewe jamani, hayatuhusu, ni maisha ambayo wewe umeyachagua, sisi anatuhusu nini jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivyo hivyo tayari ushajiunga, tutajuaje? Kama umeshajiunga sisi tutajuaje jamani? Labda hayo ndo masharti tuliyopewa ili tuone ulikuwa unapambana kweli kweli. Baada ya miezi kadhaa ushabadilika. Hayo sisi hayatuhusu, umejiunga haujajiunga kimpango wako. Huenda Zuhura, hayo ndo masharti aliyopewa. Usilale, pambana miezi kadhaa. Usilale, toka kwenye show hii nenda kwenye show hii, ukitoka hapo unaenda studio. Baada ya miezi kadhaa unakuwa umeshafanikiwa. Watu watajuaje jamani? Lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba ubilionea huo uko wapi? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mpaka sasa hivi wewe ni Freemason. Yaani mpaka muda huu tunaozungumza Zuhura yeye ni Freemason. Kwa hiyo hapa anakuja kama kujikomba komba tu kwetu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mliingia pamoja ndo maana unasema hivyo. Mliingia pamoja, baada ya mdau huyu kusema kwamba mpaka sasa hivi upo Freemason. Huyu hapa akaja akamjibu mliingia pamoja ndio maana unasema hivyo kwamba yupo Freemason. Lakini huyu hapa akaja akasema ubilionea gani huo jamani? Lakini huyu hapa kweli kabisa Zuhura ulichokizungumza kama Zuma udaku, kesho tu atakuja kukuandika wewe ni Freemason. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hasa kutokulala ndo kuhangaika jamani. Kutokulala ndo kuhangaika jamani. Huenda ni kuhangaika uko kwenye moja ya uchakarikaji, sio na haulali uko baa unasema unahangaika. Hapana. Hulali upo kwenye majukumu, hapo ndo tunaweza tukasema unahangaika, lakini haulali kwa sababu uko baa, haulali kwa sababu upo mpilani, huko sio kuhangaika, umeenda kustareheka. Lakini sasa hivi sasa sisi Yanatuhusu nini? Bilionea itakuwa wewe bana, hebu tuache bana, toka hapa na mambo yako, achana na mahangaiko mpaka mpira wa Yanga huo. Bilionea which wewe uwe bilionea. Lakini huyu hapa Dazu tusamee tu bure. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba kweli jamani, maana Waswahili mfunge tunaona kipaji anachopitia, lakini wewe hangaika tu bilionea, sisi tulishaingia kitambo sana, hebu tuache tuenjoy na maisha yetu ya Freemason. Lakini huyu akaja akamtagi akasema kwamba Zu Freemason hiyo kwio we hamna bana, tutasema kama sio Diamond Platnumz basi usingeweza. Naambiwa hiyo Freemason kwio. Tutasema kama isingekuwa Diamond Platnumz basi usingeweza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na kweli unahangaika shoga yangu, kuliwa na boss unafikiria mchezo, huwezi kasirika wala kununa na kumnunia boss. Akaweka emoji za kucheka. Endelea kutumika uwe bilionea. Kweli kabisa, Zuhura anahangaika kinoma noma. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwambieni amke, wivu utamuua sasa hivi, pambana yani hapo na bado nakupendaga bure sana, kwani unatafuta nini? Silabu. Kumbe ujumbe ulikuwa unanihusu mimi ambaye kila siku nazungumza kuhusu Freemason. Lakini uwe Freemason mara ngapi? Baada endelea kupambana maisha yako. Zuchu unaambiwa anatakiwa uwe Freemason mara ngapi? Watu wengi wanaamini Zuhura au mastaa waliofanikiwa au watu tu waliofanikiwa ni mafreemason. Kwa hiyo Zuchu ameandika ujumbe wake na wadau na wao wameandika maoni yao.